Ukiangalia bendera ya Kenya iko na marangi nne. Ya kwanza ni nyekundu, ya ile damu tulimwaga tukipigania uhuru. Ya pili ni nyeusi, hiyo ni rangi yetu kama Afrika. Ya nne ni nyeupe, hiyo ni kutafuta amani. Lakini ya maana sana ni kijani kibichi, green, kwa sababu hiyo ndio Kenya, hiyo ndio utajiri wetu, ukulima wetu, kwa sababu hata ng'ombe natafuta nyasi ya green, si ndio? Ukienda spinach ukipanda saa ile iko green kabisa, si ndio unafanya? Ndio hii DCP tukaweka hii green kwa sababu hii ndio Kenya. Kwa hivyo sisi tumekubaliana, tuko na chama yetu ya DCP na tunaomba watu ya Kalau watupatie firstborn ya DCP pale next week. Huyu watu ya IEBC walikuwa wanataka kuleta mchezo, ati wameambiwa na Kasongo vile mambo imeharibika, ati wahairishe, ati atafute muda ya kupea watu hongo na kuleta maendeleo. Lakini tumeambia IEBC wawache hiyo mchezo, kwa sababu kama hawezi simamia uchaguzi ya ballot moja katika eneo bunge moja, watasimamia uchaguzi mkuu namna gani ikiwa na ballot sita, si ndio? So nimewaambia hao, kama nyinyi mmeshindwa na hii moja, mjiuzuru na wasilete mchezo. Lakini nimeona Deputy Inspector General ya Police huyu anaitwa Langat akisema ataweka usalama. I hope he is genuine. So hii watu ya Ruto ni waongo kama yeye. Kuongea wanaongea, lakini hatuwaamini. So wewe Deputy Inspector General umesema jana ukiwa Kiganjo that mtaweka ulinzi ya kutosha, hamutakubalia goons kuja Ol Kalou. If you are genuine and you mean it, pongezi. Lakini tutaona, kwa sababu nyinyi watu wanatembea na Kasongo wako uongo kama Kasongo. Umesikia juzi akisema ati kahawa ikipelekwa kwa factory ilipwe after 5 days. Tangu atoke Kianyaga ni siku 14 hakuna mtu amelipwa. So ni uongo. Na anasema mambo ambayo hayawezekani. So huyu Deputy Inspector General of Police amesema ya kwamba wataweka usalama ya kutosha Ol Kalou, hakutakuwa na goons. We believe that you are genuine. If that is the case, pongezi. Watu ya Ol Kalou hawana fujo, wanapendana. Hata wale wanapigana UDA, DCP, wote they are the same people, kwa sababu uchaguzi ikiisha watabaki Ol Kalou. Na shida ya Ol Kalou ni goons kuletwa kutoka nje na Moses Kuria na kijana ingine mbunge hapa ya Mathira anaitwa Mumbi. Kijana nimsaidia hapa na bibi yake na Muchira ile ya kwenu, eh? Na huyu Muchira si ni msaliti? Si arudi kwao akatafuta kura huko. Sasa yeye huyu Muchira alisaidiwa na watu ya Oljororok 2 terms, na yeye hata hakuwa amezaliwa huko, alikuwa ametoka Kirinyaga. Watu wakamwamini. Kufika pale amesaliti watu ya Oljororok, amekuwa mtu ya Kasongo. Akiambiwa na Kasongo pitisha finance bill, anapitisha. Akiambiwa fukuza Riggy G, Kasongo akiua watoto wanasema yes sir. Sasa wewe Muchira, Kasongo anaua watoto ya Gen Z. Wewe na ni mzazi, huwezi ona haya useme hii ni makosa. Ni bure si bure? Ni msaliti si msaliti? Nimeona hivi jana ya Ruto wakitetea wasaliti, ati oh, huyu Rigathi anapigana na viongozi na kuita hao wasaliti. Wasaliti hakuna jina ingine. Wale wamesaliti jamii hii, wale wamesaliti wale waliwapigia kura, hukumu yao ni moja, lazima waende nyumbani kupitia kwa debe. Na nyinyi watu ya Kasongo mnatetea wasaliti, mjue hapa mlimani usaliti hatuwezi samehea. We never forgive betrayal in the mountain. Si Kasongo ametusaliti? Si ataenda nyumbani? Wewe Kasongo ulisaliti watu ya mlima, tutakupeleka nyumbani. Wale watu yako wote wasaliti wanakufuata wakiongozwa na Muchira, mbunge wa Oljororok, ataenda nyumbani na Kasongo, si ndio? Sasa Muchira amechukua pesa kwa Kasongo, anashinda pale Kalau. Kazi ya Oljororok amesahau. Sasa wewe Muchira, nakuuliza, Kama barabara najengwa huko Kalau, una shida huko Kalau ukisupervise barabara ya Oljororok itajengwa siku gani? Wewe Muchira umeshida pale Ol Kalou, hujachaguliwa huko. Kasongo anaweka stima Ol Kalou, ya Oljororok itawekwa siku gani? Wewe Muchira unachukua gas cylinder unapelekea watu ya Ol Kalou, wapi gas cylinder ya watu ya Oljororok? Eh? Si ndio? So mimi nakuuliza wewe Muchira, pale hata mumelete Gataru boat pale na hakuna samaki, hakuna chochote. Sasa hiyo boat si ulete moja hapo Oljororok? Eh? Sasa wewe Muchira, hii pesa umepewa na Kasongo kila siku 5 million kwenda kuhonga watu Ol Kalou, si kidogo ulete hapo Oljororok watu wakule? Eh? Sasa hii vijana wamepotea. Sasa wana shida Kalau kusema chagueni mtu ya serikali ndio kupatikana maendeleo, na kwenu hakuna maendeleo. Nyinyi ni watu ya Kasongo. Si barabara Oljororok imekwama? Iko stima? Iko maji? Sasa iko faida gani ati kusema ati chagua mtu ya serikali Ol Kalou na ile mtu ya Oljororok ako na Kasongo? Saliti jamii yetu. Tukianza na Kasongo mwenyewe. Si alikuja hapa akatudanganya na Biblia? Tukamchagua. Si alisema ameokoka? Wale na mabunduki walikuwa wanazunguka hapo na Prado tatu nyeusi bila number plate. Wewe DIG Langat, if you are serious, order those police goons to leave Ol Kalou. Watoke waende pahali station wamepewa kazi. Ol Kalou iko na police officers ya huko. Iko OCPD, iko OCS, iko officers huko. Mbona watu wanatoka Murang'a wanakuja Ol Kalou? Mbona wanatoka Nairobi wanakuja Ol Kalou na wako na nguo ya raia? Hawa ndio goons hawa ya police. So before I DIG you can say there will be no goons. First deal with the police goons. Deal with those goons who are in Ol Kalou now. Then we can trust you. Tusikie by tomorrow wameondoka. Kwa sababu wakiondoka tutajua. Then ndio tuendelee. Mimi nihakikishie nyinyi ya kwamba tuko sawa na hakuna shida. Mimi naomba watu ya mlima tuungane. Tuungane. Unajua, najua huyu Kasongo alitaka kugawa mlima nikamkataza, ndio tulikosana. Ati Mount Kenya East, Mount Kenya West, nikamwambia hapana, haiwezekani. Mlima ni moja. Amejaribu kugawa ati Kiambu itoke kwa mlima, tukamwambia haiwezekani. Mlima hapana mpaka, mlima ni jamii. Si ndio? Sisi ni jamii moja. Sisi na Wameru na Waembu ni kitu kimoja. Na huyu Kasongo nilimuona tabia yake ni kama ya Moi. 100%. Vile anataka kutugawa ndio Moi alikuwa ametugawa. Moi alikuwa ameweka watu kila county ya kugawa watu ya mlima. Nakuru alikuwa na Kariuki Chotara. Si ndio? Sasa ako na Susan Kihika, huyo ndio Chotara ya leo. Si ndio? Si iko namna hiyo? Vale Kiambu alikuwa na Kuria Kanyingi. Kuria Kanyingi ya Kiambu leo ni nani? Si ni Kimani Ichung'wah? Huyo ndio Kimani, ndio Kuria Kanyingi. Pale Embu alikuwa na Kamwithi Munyi, ako na Cecily Mbarire. Pale Meru alikuwa na Francis Kagwima, ako na Kithure Kindiki. Si ndio? Alikuwa anapanga kila pahali, anaweka mtu ya kugawa watu. Alikuwa sasa pale Laikipia alikuwa na Gigi Kariuki, sasa ako na Mwangi Kiunjuri. The same script ya Moi. Na mimi huyu Ruto nilimuona nilipoingia tu kwa ofisi, nikaona hii mtu ni Moi tu. Lakini hii ni kali kuliko Moi kwa sababu ni kijana. Tena ni mwizi. Najua Moi hakuwa na hiyo maneno ya wizi. Na tena Moi hakuua watoto, aliwapatia mazi. Sasa hapo ndio Moi alikuwa tofauti na huyu mtu. Lakini hii mambo ingine ya kugawa sisi is the same. So sisi hatuwezi gawanyika. Hii mlima ni moja. And this time tutaweka kura yetu kikapu moja. Na mimi na Rais Uhuru Kenyatta tunafanya kazi pamoja. Na mimi na ndugu yangu mkubwa Uhuru Kenyatta ni kama chanda na pete. Na nikimaliza hii mazungumzo yote, mkinipatia maoni, kabla sijasema chochote, nitaenda nikae chini na Rais Uhuru Kenyatta so that we compare notes. Ndio pia Uhuru anishauri, si ndio? Sikuishi kwingi kuona mengi.
Pia nataka Uhuru Kenyatta nimwambie vile watu wameniambia mlimani, niende niseme mkubwa wetu pia nimeambiwa namna hii, unaonaje? Kwa sababu ulikuwa umetuambia tukapotea. So this time mimi nimesikiza watu, pia nataka pia wewe kama kiongozi unishauri. Si ndio? So hakuna mtu atagawanyisha sisi. Na ndio naona wanatukana Uhuru huko because wanajua mimi na Uhuru tuko kitu kimoja. Na wanajua mimi na Uhuru tukiwa kitu kimoja, hii mlima imeshikana kama simiti. Si ndio? Ya mwisho niambie hawa wanajaribu kugawanya United Opposition, kujaribu kutupiganisha. Saa hii wamemulika Matiang'i, wanataka kumhangaisha. Ati ndio wamtishe ati aende kwa Kasongo. Iko maneno hapo inaitwa Ruaraka, kulikuwa na mambo ya mashamba ambaye koti imesema ililipwa kinyume na sheria, na wale ambaye walilipa wanatakiwa ati washtakiwe. Sasa wanatisha Fred Matiang'i, lakini Fred Matiang'i hakuhusika kulipa. Mtu analipa pesa ni principal secretary, ndiye anaitwa accounting officer. Yule alilipa hiyo pesa ni mtu ya Ruto anaitwa Belio Kipsang. So wewe William Ruto, kama kuna mtu ya kupelekwa kotini, Belio Kipsang, mtu ya kwenu Nandi, ukamate yeye upeleke kotini. Huyu Belio Kipsang kuliko mfunge, umempatia madaraka. Siku hizi kazi yake ni kuuza passports na vitambulisho kwa watu ya Sudan na watu ya Somalia. Kitambulisho anauza 15,000. Passport anauza 1 million. Huyu Belio Kipsang ndio mtu ambaye alilipa hiyo pesa ya Ruaraka. Fred Matiang'i alikuwa cabinet secretary. Cabinet secretary is in charge of policy. So mimi nataka kumwambia ndugu yangu Fred Matiang'i, usitishwe, na sisi tuko na wewe. Na sisi tutasimama na Fred Matiang'i. Na akigusa Fred Matiang'i, nita mobilize watu ya mlima kusimama na Fred Matiang'i. Na mimi nataka kuuliza watu ya kwao nyumbani hapo Kisii, wasikubali mtoto yao ahangaishwe. We don't want you to intimidate Fred Matiang'i. Ati ya kwamba ati atishwe ati nini, wamtafutie makesi wamsumbue ati arudi kwa Kasongo. Na nimwambia Fred Matiang'i, in the unfortunate event utishwe uende kwa Kasongo, utaenda peke yako. Watu watakuacha. But I know tumeongea na Matiang'i na amesimama kidete, hawezi tishwa. Si ndio? Mnataka tusimame na Matiang'i? So wewe William Ruto, mtu alilipa shamba ya Ruaraka ni Belio Kipsang. Saa hii pia ako na makosa ya kuuza vitambulisho. Ndiye anauza passport, ndio anahatarisha national security ya Kenya. So please leave Fred Matiang'i alone, atafute uongozi na tufanye kazi na yeye pamoja kwa United Opposition. Si ndio? Unajua hata mimi wananitisha kila siku, lakini mimi najua ni mang'aa. Si mnajua? So mimi ni chuma ya zamani. Mimi ni chuma ya zamani, si hiyo maneno haisumbui mimi. Nafikiri tumesema ile ya mwisho pale Kenya Ports Authority iko sakata kubwa sana. Iko barabara moja hapo imepatiwa mama anaitwa Marian, ni ya jamii ya Ruto, ni jirani yangu hapo kwangu Karen. Kutoka nyumba yangu ni karibu nyumba 5. William Ruto anakujanga hapo kumuona, na hata akiwa deputy president alikuwa anakuja hapo kwake. Yeye amepewa kujenga kilomita 1 ya rami 8 billion shillings pale Kenya Ports Authority. Wizi mtupu. Na mimi niseme nimwambie huyu, kwa sababu huyu mama tunajuana, hiyo pesa utarudisha next year. Hiyo pesa kama utakuwa umelipwa kilomita 1 ya rami 8 billion pale Kenya Ports Authority. Ni wizi mtupu. Na huyu William Ruto anasema hana ukabila. Hii contract yote anapatia watu ya jamii yake. That lady ni wa community yake. Ameolewa hapo na Mswahili, lakini mama mwenyewe ni ya community ya Ruto. Managing director ni community ya Ruto. Ruto mwenyewe wote ni jamii moja. Na anaweza kusema ati kuna wakabila. Mkabila si ni Ruto? 8 billion shillings. MD wa KPA anaitwa William Ruto. President William Ruto. Huyu mama ni mtu ya jamii yao. Wanaiba 8 billion.
Mambo hii unasikia ya port ati kunajengwa refinery Lamu, inatakiwa ijengwe kwa LAPSSET. Wana transfer 2000 acres ya shamba from LAPSSET to Kenya Ports Authority, pahali William Ruto ako control through mtu ya jamii yake, huyu anaitwa Captain Ruto. Sisi tunapinga shamba ya LAPSSET kuwa transfer to Kenya Ports Authority. Kama iko project inafanywa, ifanywe within LAPSSET. Kwa nini mnataka kutransfer wewe Alice Wahome waziri, mtoto yetu ya hapa Kandara na ameolewa hapa Ihururu? Why mnashikana na Ruto to transfer land from LAPSSET to Kenya Ports Authority where the MD ni mtu ya tribesman ya Ruto? Ndio hiyo shamba muibe pamoja. Kwa hivyo hiyo maneno tutaendelea kusema, na ndio nasikia hii watu ya Ruto wakisema, oh, Riggy G ana incite watu. Mimi naongea tu ukweli. Ukweli is not incitement. Yeah. Na kama mimi nimeincite mtu, unishike unishtaki na incitement. Na mimi nitatoa ukweli. Niseme hii 1 kilometer imelipwa 8 billion, I have the papers. Kwa nini unataka kuchukua shamba kutoka LAPSSET upeleke Kenya Ports Authority? We'll continue to speak the truth. Na hakuna pahali watatupeleka. Hii Kenya ni yetu. Na sisi tuko hapa. Si ndio? Haya, twarie cia muciĩ rĩu.